Na kutoka siku ya kwanza ufunguzi wa mpira wenyewe, siku ya ambayo amecheza Nigeria, kwa kweli sio sisi tuitia tuizailisha sana kwa mechi ya kwanza kufunga magoli mengi kama yale. Umeona? Ni goli nyingi sana kwa kweli, kwa mtu mwenyeji ameandaa mashindano yale, ameandaa ukumbi, ameandaa uwanja, umeona, ameandaa kila kitu. Na serikali pia imeonyesha mkono ambao yani watoto wamebebwa sana, yani kila kitu cha unahitaji wamepewa. Umeona? Yani kifupi mimi sijapendezwa kwa kweli. Umeona? Kwa kweli yani wamezailisha watoto. Wangejitahidi sana, umeona? Yani kocha bila asifukuzwe. Umeona? Kocha akifukuzwa inakuwa haijasaidia kitu chochote. Cha msingi ingesaidia hivi, kocha aendelee kuwajenga wale watoto na wapate academy kubwa sana ambayo itawasaidia watoto na kuwa imara sana. Timu za wenzetu wameandaa academy ya muda mrefu. Wale watoto wameshakuwa yani kisoka, umeona? Kwa umri sawa bado watoto, ukiangalia kama Uganda, lakini wale wanatuzidi kila kitu, umeona? Wamejengwa muda mrefu. Sisi tumejengwa juzi juzi tu, umeona? Ndio maana tumezailisha katika mashindano hayo, umeona? Jana ukizingatia tumefungwa 3-0, umeona? Na katika mashindano kwa ni makubwa sana yale, ambayo mwenyeji angebidi ajitahidi angalau tungefungwa hata mechi moja tu, sio mechi zote hizo. Naitwa Paulo Manga. Haya.
Onekana kucheza vizuri, lakini utulivu ulikosekana kidogo. Kwa hiyo ni makosa tu madogo ambayo yalitokea. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kuandaa watoto, tuendelee kuandaa vijana ili tuendelee kupata matunda mazuri, kwa sababu ukiangalia mpira wa jana kweli walicheza vizuri, lakini utulivu ndio ulikosekana.
Hapo mimi ambacho naweza nikasema kwamba kocha tu lazima aangalie kikosi chake. Yaani pale cha msingi vijana wafanye mazoezi kwa bidii. Maana najua kilichowaponza jana, naweza kusema kwamba hawana mazoezi ya kutosha, kwa sababu ukiangalia wale wenzetu walikuwa wanaonana, wanapiga pasi za kutosha, mtu akipewa mpira anatuliza, lakini wale wenzetu kuna mtu alikuwa akipata pasi na mpita, anapesa hata mara mbili, mpira anaukosa. Kwa hiyo cha msingi kwamba ule umakini nao unaweza kama umechangia.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.